Nashukuru Mungu pia kwa kanisa. Leo ni Chaplaincy Sabbath na wameonelea vyema kutembea pale Narok Prison. Huwa nasema Narok Prison ni kama nyumbani, kwa sababu nikiangalia mwaka uliopita nilienda mara kama 7 Narok Prison pale ndani. Wengi najua ikitajwa wanadhani ni ile iko pale nje. Pana, kuna huko ndani kushiriki na wafungwa, na imekuwa ni ombi langu kwamba siku moja hapa wajitolee waende kule, na nimesikia next Sabbath mipango iko kupitia Amo. Haki tuwashike mkono. Mimi nimeguswa sana na nitafanya bahati yangu. Ukienda ukae na wale wafungwa pale ndani ndio utaelewa ni nini. Nimekaa na wao kwa muda mrefu, na ilifika mahali hata Biblia nilikuwa na mbili, nilikuwa na tatu, nikatoa zote nikawapea. Moja ilikuwa rafiki yangu Masai, tulienda kuhubiri sehemu za Oldekesi huko, na nikashtukia kwa bagi yangu tumefika Narok na nimekuja na ya Kimasai. Nikakaa kwa nyumba kwa muda mrefu, lakini nilipokuwa pale prison nikakutana na ndugu zangu wa Masai ambao ni Waadventista, lakini hawana Biblia, hawana Biblia. Nikajua sawa sawa. Kaangalia yangu ambao natumia, nilikuwa naipenda sana, sijui ukisoma Biblia una highlight sana. Nikajiuliza nipeane hii ama nisipeane? Ngaona wacha nipeane. Na ingine ya tatu ilikuwa kwa nyumba yangu, nikachukua zote nikawapelekea. Vitabu vile vile nimekuwa nikiwapelekea, naenda naacha kule, kwa sababu naangalia naona kuna hitaji, na pale kuna watu ambao wako sinzia wanahitaji. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna watu wako sinzia, lakini pale wako sinzia. At times naenda napata kuna ndugu hana viatu, mimi nimetoa viatu, koti. Mkiona sina koti msinirushie mawe ati mhubiri anafaa kuwa na koti. Zingine zimeenda wapi? Huko prison, kwa sababu unaenda unahudumu na watu na hawana viatu, mwingine hana slippers na anatembea mahali ambapo ni cemented mchana usiku, akienda kwa lavatories, latrines hana kia, na wale ndio ndugu wako katika imani pamoja nasi. Wengine hawana nguo, anaosha na anaianika ikau ndio avae. Hamujaelewa? Nasema mtu anatoa nguo anaosha ikauke ava, na wengine angojei ikauke, anaivaa hivyo. Jameni, tuwatembelee, tuwasupport, wana mahitaji. Kuna wengine wanaendelea na kesi, mtu amefanya kesi mwaka moja, miaka 2, wengine wako katika kifungo, wengine wameachiliwa, wengine familia ziwatambui, wako pale kivyao, lakini wengi wameamini mambo ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Tunataka tuwafikie. Ile budget ambayo Elda amesoma ni kidogo, ukiangalia na ile hitaji iko pale ndani, wanahitaji msaada wetu. Bwana Yesu asifiwe. Natumai mmeguswa. Unajua usipoambia Mwadventista mambo kama haya yeye hatatoa, so lazima uhubiriwe kidogo kidogo, ashangae, hey, kumbe kuna hitaji. Hiyo ndio ningesema. Kwa hivyo natumai kwamba tutasupport wakati naenda kuwatembelea, tuone vile ambavyo tutawasaidia. Hata wewe tamani sana kufika pale, wajue hali zao. Wengine hawataki kuenda nyumbani, kifungo kimeisha, lakini anasema heri akae huko nda. Hali ngumu sana. Naomba kwamba Mungu atuguse, atufungulie njia tuweze kupata fedha kwa ajili ya kwenda kuwafikia Sabato inayokuja. Hebu na tuombe. Baba na Mungu wetu uishie mahali pa juu mbinguni, jina lako lihimidiwe. Tunakushukuru kwa mchana huu wa leo ambao umeonelea ni vyema na ukaweka ndani ya mioyo yetu kwamba itastahili tuje kwa ajili ya ibada siku ya leo. Mungu wetu, naomba kwamba uwepo mahali hapa kwetu uwe wa mibaraka mikubwa sana katika maisha yetu. Vile tulivyoingia hapa, naomba kwamba utuguse tutoke kama tumebadilika, tuwe na mtazamo tofauti na maisha yetu ya Ukristo. Tuguse kwa neno lako. Mimi kama mtumishi wako ninapoenda kulifungua, nakiri kwamba sijakamilika, nikamilishe ninapoenda kunena. Nipe maneno yenye uzima ambayo yanawastahili wana wako. Na zaidi ya yote, tutoke mahali hapa tukihisi kwamba tumekuwa challenged, tumeimarika kiimani, na zaidi ya yote tumeandaika kwa ajili ya ufalme wa mbingu unaokuja. Ni katika jina lake Yesu Kristo tunaomba na hata kuamini. Amina. Kuna wimbo ambao tuliuimba, naomba tufike pale. Song number 172.